Miaka mitano baadaye umetuthibitishia pasi na shaka yoyote kuwa umeamudu vyema mamlaka na madaraka ya Rais wa Jamhuri wa Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Hongera sana. Kwa ujasiri na ustahimilivu mkubwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kulivusha taifa katika kipindi hicho kigumu na mashaka. Nchi imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa tulivu, ina umoja, mshikamano na maendeleo yanaonekana. Asiye na macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Labda tu kama ana roho ya korosho. Naomba ikumbukwe kwamba marais sisi tuliopita kwenye huu mchakato wa tangu vyama vingi tulikuwa na muda wa kujiandaa, maana kila mmoja alipanga akatengeneza na timu yake na watu wake na sera zake. Emmanuel anajua. Lakini Mama Samia alijikuta rais ghafla bila kutarajia. Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki. Akatoa taarifa usiku wa manane. Kwa muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mamvuli eneo la mapigano, huku akiwa anapiga risasi. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali. Baadhi ya watu walisema wazi wazi kuwa miradi hiyo itamshinda, lakini kwa uhodari na ujasiri mkubwa ameweza kukamilisha miradi hiyo kuliko vile ilivyotarajiwa, na anaendelea nayo. Kama mradi wa SGR sasa anaendelea nao, anatoka Dodoma kwenda Tabora, baadaye kutoka Isaka kwenda Mwanza, Tabora kwenda Kigoma, Uvinza kwenda Burundi. Yote hayo hayakuwepo wakati anapokea. Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya mbali. Amekuja na ubunifu mwingi ambao umesaidia kutatua baadhi ya changamoto zinazoikabili nchi yetu. Falsafa ya R4: maridhiano, ustahamilivu, mageuzi na kujenga upya taifa. Reconciliation, resilience, reform and rebuilding.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.